Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nazungumzia matamasha sasa hapa. Juzi msanii Rayvanny amefanya show kule nchini Albania ambayo imekuwa ni gumzo sana hapa Tanzania. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba yeye sio main performer, yeye pale amealikwa tu, yani lile tagi pale sio kwamba limemfuata yeye, hapana. Kuna mtu main ambaye yupo pale, yeye ameperform tu. Lakini tumeona Rayvanny amewarusha mpaka wazungu mikono juu, anawaamrisha chini juu, fanyeni hivi, hesabuni, wanahesabu vizuri kabisa kama yuko Mbeya vile au yuko Dar es Salaam. Sasa mimi nataka utueleze au waeleze wa Tanzania ili wapate kujua magumu ambayo mnapitia mkienda huko nchi za nje, na mpaka inafikia hatua Mtanzania anatokea Mbeya anawaambia wazungu kwamba, anawaamrisha wazungu ni magumu gani mnapitia, lakini pia ni nguvu gani ambayo mnakuwa mnaitumia sana sana watu washindwe kubeza. Naomba nijitambulishe, nimesahau.
Sawa.
Naitwa Timothy Mali wa Mali Media.
Sasa kwanza nakushukuru umeuliza swali zuri sana. Hii hapa lazima tuifafanue vizuri. Jamani, kwanza lazima tukubaliane na ukweli. Sisi taifa letu lilipo kwenye mambo ya kimuziki, mwaka huu au hichi kipindi tunaanza kunyanyuka kwa nguvu kubwa sana, lakini tupo nyuma. Yaani tukitaka kukatana na ukweli hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wasanii wanaofanya juhudi za kwenda sehemu, tusiwakatishe tamaa. Nitakupa siri moja. Sisi mwanamuziki yoyote unayemjua wewe, mwanamuziki yoyote anapoenda nje ya nchi, kwanza anategemea soko la sehemu anayotoka. Yaani akifika kule, crowd ya kwanza anayotegemea watu. Hawa watu wa West Africa jamani, watu wa Afrika Magharibi wako wengi nje za nchi. Kwa hiyo msanii wa West Africa akifika pale, yeye mwenyewe anaweza akafanya show, yani wao wenyewe tu, acha show za nchi jirani. Watanzania wakisikia kuna Nigeria au Wakenya sio nani, kuna Nigeria wanaenda. Wao wenyewe tu wanajitosheleza, wako wengi. Kwa bahati mbaya sisi Watanzania nje za nchi hatuko wengi. Kwa hiyo tunabidi kutegemea watu wengine, mataifa mengine. Hata ukienda kwa East Africa pia, wa East Africa na hatuko wengi nje ya nchi hivyo. Kwa hiyo na maana ili uweze kwenda kukonka kama wao wa West, lazima uhakikishe wewe umevuma sana West ili nao waje. Lakini kama ni msanii wa Afrika Mashariki, utapata Afrika Mashariki ambao nao ni wachache. Kwa bahati mbaya nyingine, wa West Africans wengi walipofika kule, kwa sababu wenzetu walifika tayari wanajua Kiingereza na sehemu zao, walikuwa na network nzuri. Wa Afrika Mashariki wengi ambao walipofika kule, network zao hazikuwa nyepesi sana, kwa sababu wametoka katika mataifa ya Kiswahili na nini. Wenzetu wa West wa tayari, alafu kumbuka West zile nchi zao zipo karibu jirani na kule kuliko huku sisi tunatoka tuko chini sana ukiangalia ramani. Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu, wao walishaendaga wengi sana kule. Sasa unakuta hata wa East Africa wanaokuta wako kule wengi wameajiriwa wana nini, mtu aweze akaacha kazi yake, mshahara wake akauchezea tikisa una show yako. Kwa hiyo kuja pia wanakuja kwa nadra. Na wakija jua wamekuheshimu kweli kweli. Sasa wale wa West wengi walikuwa kule wamejiajiri wao wenyewe. Wengine wanashiriki katika masuala ya entertainment. Watanzania wengi wakiwepo kule sio watu wa kufanya entertainment. Na ajiriwa ajira zile rasmi hivyo. Wa West Africa wanafanya entertainment, wanafanya vitu ambavyo yeye anaweza akajiajiri akaja muda wote. Kwa hiyo na ukiacha hivyo, lugha ambayo inatumika muziki nyumbani kwetu sisi Watanzania wanakuhusudu sana ukiimba Kiswahili. Yaani ukiimba Kiswahili wewe unaonekana yeye kutokea hata Michael Jackson hakuwezi. Ukiimba Kizungu nyimbo yako itapigwa zengwe mpaka itoboe ndio anaheshimu. Yaani nyimbo mpaka ivume huko. Ikiwa inarudi kitu. Mifano tumeiona hapa wakati natoa show kulikuwa kuna nyenyenye nyingi. Nyenye nyenye. Najua na target gani? Na nilijua vitaanza maneno, ndio maana nilipiga mikwala kabla sijatoa nyimbo, nikajua lazima uandae kisaikolojia. Hivyo watu, ukiangalia show imetagetiwa kwa watu ambao mataifa tofauti. Sasa hivi ukiweka unaona wanaweka piano ile mnike Na Shoe zinawekwa kama nyimbo ambazo miongoni mwa piano ambazo zimeingia ulimwenguni. Verse ilivyotoka au nyimbo kama ya Jux ilivyotoka, watu wamependa sana verses. Wamependa sana kwa sababu hii muziki tunaongea maneno watu kuyaelewa. Hauwezi kuweka maneno mengi uambie si paka. Elewa kama lazima uweke vitu vya mitego. Ndio maana unaona ile nyimbo kama Shoe, wazungu wengi wanacheza. Ni wazungu tu ndio tulitarget. Ukiangalia nyimbo kama Mabebi unajua kabisa hii inaipiga West, nataka iingie West. Ukiangalia namba zake za ukiangalia TikTok ya Mabebi watu wa Afrika Magharibi, tulitarget huko. Alafu sisi kama mimi personally nilitarget nyumbani kwetu. Kwa naweza kaandika verse ya nyumbani, naweza kaandika verse ya kimataifa. Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye miziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show shafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry, na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Meliu na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na Davido, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo kali. Wakati natoa nyimbo kama Jeji, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, ili mkifika za bara zima la Afrika, kabla hata kutaka kushoboka kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwapresha wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu unamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi waje kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Hata kuangalia Spotify, Watanzania karibu wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, hamna vitu vya bure. Watanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huku YouTube tunawaamini, hatuambii kitu. Enjoy tumetoa siku hizi nyimbo. Yaani Watanzania YouTube tuko vizuri sana. Maboomplay humo tunauana nao. Ukienda Spotify baba kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi mlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na sasa hivi wenzetu wa West washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido, sasa hivi yeye anaweza zake binafsi Mare. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumlishwa katika mafestival, ambao mtu akifika festival kama hiyo sasa festival sitofanya, mtu akiingia anaonekana show yake yeye, kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye anaweza kumuita ataliza kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kiurahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nitakupa mfano mmoja. Afu wenzetu wana selfish. Ukweli. Ile Mabebi hilo toka sasa hivi part 2 ujue. Nilitoa part 1 wakaizimia data ujue. Kama hamna kitu vile. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies.